Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Okay. Tena na tena tumerejea na tupo tena hapa.
Ndio.
Hohe hahe.
Bana. Wawili kama bilioni 2.
Ni kama tuna hela vile.
Kumbe ho he ha he.
Hatari mzee wangu Khalid Gangana.
Unyayo wa Kambale Sean Khalifa.
Yes. Muda mzuri kabisa kupiga story ndugu na jamaa. Na leo hii tumebahatika kuwa na wenzetu.
Ndio.
Eh bana, unasikia utani bwana wa Masai sio watu, hiyo inakukata kidogo eh. Unasema hawa watu sasa sisi watu ni kina nani hiyo?
Ni kina nani?
Au unasikia watu wawili wamekufa na Masai mmoja.
Mmoja.
Masai mmoja.
Eh.
Inaumiza sana.
Eh?
Inakusababisha uanze kujiuliza kwani sio Masai ni sio watu? Kuna watu alafu kuna Wamasai.
Eh.
Sasa nyie kina nani?
Hapo ndio ninachojiuliza.
Sema sasa hivi ni kama kawaida. Zamani kama mlikuwa mko mnaogopeka hivi ama mnaonekana kiwa tofauti sana, ndio maana ile watu wanaona ambao kama hawajichanganyi sana na sisi, lakini baadaye watu kujichanganya.
Tulikuwa tunaonekana kama simba vile.
Eh.
Watu wa porini, watu hawajui hata kuishi, watu wanaita nyumbani mjini.
Eh.
Sisi tunaona huku ndio porini sasa.
No.
Yaani ukitoka nyumbani huku uko porini.
Ndio mjini. Kwa hiyo ukienda kijijini ndio unaenda mjini.
Ndio hapo ndio uko nyumbani sasa. Hapo ni yani hapo uko huru hata kutembea saa ngapi muda fulani ni wewe.
Nyumbani.
Kwa sasa huku magari mnaona kama wanyama sasa.
Ndio simba ya mjini, ndio gari ndio simba ya mjini.
Alafu simba wa porini mwenyewe mwenyewe kwenu ni mbuzi.
Ni simba ule wa kawaida. Kwa sababu sisi ndio tunaita wa kawaida, nyewe mnayemuogopa huko.
Anaitwa Daudi aka Mwamposa.
Aha.
No.
Wewe ndio ulimuua Goliati.
Kijana mdogo mchunga kondoo.
Ah! Mungu alikupa nguvu bwana.
Alinipa nguvu bwana.
Unaishi kama jina lake na unafuatilia matendo yale, ama unaona ngoma haiwezekani? Sababu hata kunyanyua mbao huwezi wewe.
Kwa kweli hamna, naishi.
Kweli eh?
Naishi. Na kweli kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu kwa binadamu kuna kuteleza, unaweza ukaanguka kipindi fulani ukawa na imani, kipindi fulani ukajikuta umeanguka, lakini kwa wakati namshukuru Mungu naishi kama yeye.
Okay. Jamaa mnayemuona hapo bwana Daudi, yeye ni mtengeneza maudhui, mchekeshaji pia.
Naishi kama
Mchekeshaji.
Na tumemwita hapa tupige naye story na nini na nini. Sasa ndugu yangu, umeacha kufuga, umekuja town kwa ajili ya kuchekesha watu kweli?
kuacha kufuga mimi nitafuga, lakini pamoja na hayo yote ni kitu ambacho kipo kwenye kipaji, ni kipaji changu tuseme.
Eh.
Ni kitu ambayo kila nikikaa na msukumo ndani yangu. Tija uchekeshaji pia mimi ni mwimbaji. Ni mwimbaji na nishawahi kurekodi nyimbo. Na nilivyorekodi nilitoa mtaani na watu waliipokea.
Wimbo gani?
Nilitoa wimbo mmoja ya shukurani, nikatoa nyingine Mungu sio mwanadamu.
Uliimba Kimasai?
Niliimba Kiswahili.
Uliimbaje? Hiyo Mungu sio mwanadamu, uliimbaje?
Mshushe beto msikize.
Hiyo ya Mungu sio mwanadamu. Nani yake ni gumu sana. Yaani labda na hata kwa hapa sasa hivi sina, labda ile kidogo ya shukurani ndio naweza
Kukumbuka. Au uliandikiwa?
amna, niliandika mwenyewe.
Sasa kwa nini ukumbuki wimbo umeandika mwenyewe basi?
Sio kwamba sikumbuki. Najua kuna wimbo unatunga alafu unarekodi vipande kutokana na ugumu wake. Kwa leo unaamua wewe mwenyewe kwamba hapa leo bwana mimi hapa narekodi kipande hiki.
Nirekodi hapa. Lakini baadaye si unakuwa umeshaukariri au umesahau?
Baadaye unaunganisha sawa, lakini kwa sasa hivi sijasikiliza muda mrefu.
Okay.
Ule wa shukrani unakumbuka kidogo?
Ya shukrani kidogo nakumbuka. Maana ya kwanza, kwa mwanzo inaanza nimewaza. Au nikupigie kidogo?
Kabisa.
Tupe.
Inaanza na nimewaza, nimewaza, niende wapi? Mimi ninajua unanijua wewe, maana umesema bora mtu yule yeye akatae wao kwa ajili yangu. Mungu wangu, Mungu wangu, umeni. Hapo kidogo imeniacha.
Umesahau. Lakini kwa ajili ya kushukrani kwa Mungu kwa jinsi alivyokutendea.
Ni shukrani Mungu alivyonitendea kwa kipindi kile.
Okay, sawa sawa. Nani alikwambia unaweza kuchekesha wewe?
Baadhi ya watu wengi, na mimi ni mtu ambaye naweza nikazoeana na watu ndani ya dakika 2.
Na mbuzi.
Yaani ni mtu ambaye nina kipaji ya kuweza naweza tukakutana mtu ndani ya dakika 2 tukazoeana kama waga, ukitukuta kama waga tunaishi. Kwa hiyo baada ya kukaa hivyo na nini, nikakaa na watu, kila nikikaa watu wananiambia wewe mbona kama una kipaji hiki? Mbona una kipaji hiki? Na pia najaribu mimi mwenyewe kujiona kweli au naambiwa ninacho kweli ama hakuna. Nikijiangalia kweli sijijui kwamba kwa sababu wanasemaga usijisifie, wacha watu wakusifie, lakini nikijiangalia ni kama na idea ya uchekeshaji.
Nasikia unachekesha hadi mbuzi. Kabla hujakuja mjini mbuzi walikuwa wanacheka tu.
Mbuzi wananicheka na sio mbuzi tu. Mimi naweza kuchekesha hadi maumbwa.
Wewe mbuzi wanakucheka?
Hadi
Hadi maumbwa wanacheka.
Mbwa.
Mbwa.
Maumbwa wanacheka.
Paparazzi, watu wana maneno.
Watu wana maneno baba.
Watu wanasema kuwa kwenye nyumba za kupanga hawakutani na Wamasai wamepanga kwenye hizo nyumba. Wamasai mnaishi wapi?
Hiyo ndio kitu cha kujiuliza, sisi tunaishi wapi? Sisi tunaishi wapi? Ngoja niwaulize ninyi. Kama wanasema kwenye nyumba za kupanga sisi hatuishi, sisi tunaishi wapi?
Watu wanazoea kama ilikuwa ni walinzi.
Walinzi.
Shughuli hizo za ulinzi mlikuwa mnatoa hizo sana sana.
Kwa
Lakini kama ni wale ambao sasa hawalindi.
Kama tuseme kama sisi.
Kwa sababu kuna wale watu Kama nyinyi Masai wa mjini. Kuna wale ambao wanasuka pale Ilala na nini.
Ndio.
Wanaishi wapi? Ama usiku mnapaa mnarudi porini?
Tumekuwa ndege. Kwa sisi wa Masai kitu ambacho watu wakifahamu ni watu wenye umoja, ni watu wenye shikamano, ni watu wa kuheshimiana. Tunafahamiana kama wanavyosemaga Waarabu wa Pemba wanajuana kwa Ehe.
Kwa vilemba.
Sisi tunajuana, tunafahamiana. Tukisha kutana sisi, kwa mfano mimi nakujua ndugu wangu huko mjini, nimekuja kwa ajili yako au nimekuja kwa ajili ya huyu. Kwa hiyo atakapokuwa anaishi huyu au yeye ndiye atanitafutia wewe bwana, wewe yeye anajuana na fulani fulani bwana, ishi na huyu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nitakavyoingia mjini, chakalika za mjini, nitafanya vyote, lakini baadaye tunakuja kulala sehemu moja. Unaweza kukuta labda mjongo wa mtu alijenga hajamalizia, tukamuomba tulale, kwa sababu sisi ni watu ambaye tunajitaga tunajua hela au tunawafanya kazi tusiojali pa kuishi, bali tunajali Pesa.
pesa.
Ehe. Kwa sababu sisi hatuna makazi. Kama tulivyotoka nchi mbalimbali, kuanzia Morocco mpaka tumefikia Tanzania, ndio tulivyo mpaka leo. Tukiishi sehemu tunaishi tupate hela alafu unarudi nyumbani.
Nadumisha bila ile nyingine ilishashindwa.
Ile nyingine ilishashindwa.
Mila bado inaendelea kudumisha kweli?
Sana. Sana.
Kweli?
Sana.
Kuvaa mashuka, si ndio?
Masai gani au kisa kuvaa tu Masai gani unakula chips, unakula ice cream, Masai gani?
Sasa mimi nimekutana na Masai mmoja anacheza pool table, imagine.
Yes, yani
Na anajua.
Kucheza pool table wapo, na sio kwamba kucheza pool table kwa huku mjini sawa. Naona mimi mwenyewe kwenye udogo wangu nilikuwa nacheza, lakini ni kitu cha utundu. Lakini baadaye mimi baada ya kujigundua mimi natakiwa kuwa nani, natakiwa kufika wapi, je nipite njia gani, niache nini, nifanye nini, nikaamua kuachana naye. Nikaachana na mambo ya kitu ambacho kinaitwa kamari, kinachotoa hela yako bila matakwa yako wewe mwenyewe.
Sasa mazingira ya huku mjini yanasababisha kweli muishi kama Masai wa nyumbani?
Ndio kabisa. Tunaishi kabisa, tunasaidiana. Mtu yani kwanza sisi tuna tarehe zetu kwamba lazima tukutane tuongee, nani karibu anatakiwa afanywe nini, anatakiwa arudishwe nyumbani kinguvu bila yeye kupenda, kwa sababu sisi hatutaki Wamasai, yani kwa kifupi sisi hatutaki mtu ambaye anaenda tofauti na matakwa yeye na tunavyotaka sisi.
Nje ya maadili yenu. Kwa hiyo mna viongozi wenu?
Tuna viongozi, na ndio maana nimetangulia mwanzo kusema tunaheshimiana na tunajuana. Na sasa hivi nikawa tunafanya kitu kibaya, akapita Masai pale, nikastuka kama nimepita, kama ameniona ndugu yangu. Hatujuani, ila nikastuka kama ameniona ndugu yangu.
Kwa hiyo Masai wengi kwenye biashara wanaofanya ni kuuza viatu, kuchonga viatu vile vya ndio hiyo mnaambia na
Kuuza viatu, shanga. Wengine wanatengeneza shanga za wanawake, za mikononi kama hivi. Hivi.
Hiyo ndio mmeambiana, maana Dar es Salaam ukitaka kupiga hela tu, huu ndo mchongo.
Tujaambiana, lakini inategemeana na fani yako. Je, wewe una kipaji cha kitu gani? Una uwezo wa kitu gani? Maana wewe huwezi kusema bana wewe mimi nikaanze kuuza magazeti wala wakati ujuzi wa magazeti una. Nakuwa ni uongo. Wala huwezi kusema mimi nitaanza kwenda kuomba kazi ya kuchoma chips wakati huwezi. Na sio kipaji chako.
Lakini baada ya siku zinavyokwenda kuna wengine wanabadilisha maisha, kuna wengine unaona wanaenda Zanzibar wanakutana na wazungu hivyo na hivyo, wengine wanafanya hivi, mwingine anauza dawa kama mimi nauza viatu, wengine hivyo.
Hapo kwenye dawa hapo nasikia dawa nyingi feki mnauza.
Rafiki.
Wengi wanauza dawa feki, lakini wengi naona
Na mnajifahamu na dawa za kila kitu, dawa za kipara.
Kwamba
Hamna, anajua Wamasai wengi kwa sasa hivi nakuta kwanza ukishamkuta Mmasai kwanza ni mlevi, alafu anakuambia ana dawa. Sasa hapa
Masai analewa nini sasa?
Wanakata vyombo.
wanakunywa pombe.
Sasa wanakata vyombo sana.
Wanakunywa pombe sana. Wanakunywa pombe sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo dawa zipo za ukweli, lakini pia sasa hivi za uongo zimejaa.
Na wewe ndoto yako pia siku moja upate mtasha nini?
Mzungu yani. Uishi.
Mimi siwezi kujipangia, ila namuomba Mungu. Ni kitu ambacho amna nipate maisha ambayo kidogo itanitoa katika hali ile ambayo ilipo kwa sasa.
Upate.
Na ni kitu ambacho kila siku, maana Mungu mwenyewe alisema kila siku naomba mje tuongee, na kila siku najaribu kuongea naye. Mungu tasema mahali hapa nilipo na maono nyingi, maana siwezi kusema ni ndoto, maana ndoto mtu unaweza ukatimiza ndoto kwa vyovyote. La mimi niliendaga mpaka nikajikatia tamaa, nikaona kama labda sio ndoto zangu bali ni mahitaji ambayo natamania kuwa msanii labda au kuwa hivi, kwa sababu nimejaribu kuimba mambo bado, kwa sababu ni mambo ya hela. Ila kuimba mimi nikiwa serious, nikikaa kabisa kwamba naenda kuimba, naweza kutunga nyimbo bila kuandika.
Kuna freestyle.
Ndio nilikuwa nasema sasa ile watu wanaenda Zanzibar kwa Masai wanaenda Zanzibar kwa ajili ya kutafuta wazungu. Wewe ulishawahi kujaribu?
Hamna, sijawahi.
Ikitokea ukapewa mchongo unaenda ama?
Mimi nimewahi kwenda Zanzibar na nimeishi sana Zanzibar, nikawa na marafiki wengi waliokuwepo huko makoko za huko Zanzibar kama Paje, Nungwi, wapi Kiengwa, nimeishi nao sana.
Sasa wewe si hauna rasta? Kwa umenyoa.
Hamna, kwa na rasta sio sababu. Kwani rasta zinaweza ukaunganisha hizi nywele zangu?
Unaweza kuunganisha ndo wazungu wanapenda.
Zile za kuunganisha.
Yaani rasta.
Sasa ni maamuzi yangu sasa. Na pale ninapohitaji. Mimi ninachohitaji sijawahi kumpangia Mungu kwamba mimi Mungu nipe hiki. Hapana, ninachomuomba Mungu, naomba unipe angalau ya maisha.
Kwa hiyo mission nyingine unazofanya ni hiyo kuuza viatu eh?
Natamani ni kuuza viatu.
Na viatu feki?
Hamna viatu original.
Ngozi kabisa.
Hujaziona pale getini.
Wewe mwenyewe ndio unatengeneza?
Hamna, na mimi mwenyewe nanunua.
Au kuna mtu anatengeneza kijijini?
Unanunua ili uuze.
Mimi mwenyewe nanunua.
Haitengenezwi na home kwa
Mimi mwenyewe nanunua hapa hapa.
Kuna kipindi unawaza labda wewe pia ungesoma. Unaona kama maisha yangu haya yanapotea.
Sana, yani mimi ninavyojionaga ningesoma mimi kwa akili yangu ninavyojiona tu hivi. Kusoma yenyewe nimejulia kusoma baba Dar es Salaam. Nila ni kama miaka nilikuwaga 19 na ndio mwaka ambao nilianza kuja huku 19.
2019.
Ulikuwaga mwezi wa 9 tarehe 23, ilikuwa siku ya Jumatatu. Ilikuwa siku ya Jumatatu Ilikuwa siku ya Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 9 2019. Ndio nilikuja Dar es Salaam. Kipindi kile stendi ilikuwa pale Ubungo. Ndio nikawa napokelewa na mtu ambao alikuwepo akanipokea pale Kisutu. Yeye alikuwa ni mlinzi. Basi akanipokea Dar es Salaam, niliishi kama wiki 3. Sina kazi na sina chochote, kwa hiyo nikawa naishi tu maisha hivyo na bangaiza. Baada ya kuzoeana na wale watu pale, nikawa naosha vyombo kwa wale wakina mama wale wananipa chakula, baadaye jioni wananipa huko. Baadaye nikaanza kufuza kazi ya, nikaanza nauza sigara, bigiji nini. Maisha yakawa yanaendelea hivyo. Baadaye nikaja kujikuta na shauku ya kusoma. Sasa mimi ningekuwa najua kusoma hapa, si ningejua hapa pameandikwaje. Basi siku moja pale mnasi mmoja,
Hiyo ni mnasi mmoja ama mnazi mmoja?
mnazivuvu utakavyoelewa wewe, lakini mimi ndio nilivyoelewa.
Okay. Sawa.
Mnasi mmoja.
Sawa baba.
Subai.
Nikakutana na jamaa mmoja anauza hizo vitabu. Kaandika kabisa 1000 vitabu vya kusomea, vya kujisomea, vitabu vya kujisomea. Nikamwambia hebu nakiomba. Nilikuwa na 1700 mfukoni. Nikampa ile, nikamwambia bwana chukua hii 700, mimi sina hela. Akaniambia mimi nauzwa buku. Nikataka kuiacha, nikakichukua. Kwenda kule kuna jamaa akawa ananifundisha, alinifundisha siku 3 tu.
Ndio.
Tayari mpaka leo sijajifunza tena.
Kwa hiyo sasa kusoma chochote kile
Vizuri, yani kwenye kuandika tu ndio nilifeli kipindi kile najifunza, kwani ningekuwa najifunza huku naandika.
Kuandika
Na kwa nini wewe kusoma na kati wa Masai wamesoma sio tu sasa hivi, hata
sasa hivyo sasa.
Tulikimbia shule sisi, lakini baada ya kukimbia shule baba yetu alihama Arusha.
zamani ile?
Kahamia wilaya moja huko mkoani Manyara inaitwa Kiteto, ambayo ndio tunakoishi saa hizi. Baada ile ilikuwa 2007 ile tayari tushakuwa ni watu wakubwa wakubwa na mifugo. Kwa hiyo muda yeye kukaa tena kuanza kuwaza sijui wakazome, wakati ikawa isiwezekani.
Kwa hiyo kiurithirishi wewe una ng'ombe?
Bado sijatoka kwa baba, bado nipo kwa babangu.
Si mtoto 2000.
Ah, ambaye ni mtoto 2000 Masai.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ulikuwa Arusha ama ni hapa Pwani?
Arusha. Arusha.
Maana kuna Wamasai wa Pwani hapo, Wakwavyo. Unajua ndugu zenu.
Wakwavi. Sasa Wakwavi ndio Wamasai wa namna gani hao?
Wamasai jamii tofauti tofauti.
Jamii ya Kimasai.
Wakwavi pia wapo bana. Wamasai mpo tofauti vile vile, sio tu aina moja.
Wewe umejuaje na wewe sio Mmasai?
Ah, sasa sisi tumeelewaje kwa jamii inazunguka bana? Like
Ayo Wakwavi wapo, sisi tunawaita Walumbwa.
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 Hao ndo walitembea tembea wakaishia hapo pwani hapo. Watu walitawanyika tawanyika, wengine wakaenda Handeni, wengine wakaenda wapi?
Wapo paka nje hata wako nje ya Tanzania. Wapo. Mimi nimetembea tembea sana nchi za hivi kusini, kwa hiyo nimewakuta.
Ah, wewe ulitembea na nchi za kusini?
Ila tayari yaani Umasai wao ule sio kama sisi tena. Hata Botswana wapo.
Okay, na wewe umetembea maeneo maeneo hayo.
Nimetembea tembea sana nchi za hapo kwenye kuuzauza zangu tu viatu.
Maisha ya nchi hizo unazionaje na hapa nyumbani?
Maisha kuna baadhi ya nchi ambayo ni nzuri kama zi hapa, kama unavyotujua ndugu zenu Wamasai, wana sisi mambo ya kuambia sijui tukate sijui nini. Sisi wa njia za vichochoro tunaishi.
Sasa unachokesha wapi wewe?
Na
Kuna jukwaa maalum la wewe unalofanya sanaa zako za kuchekesha?
kwa sasa hivi bado sijapata, japo nalitafuta lakini bado sijapata. Bado sijapata.
Wale cheka tu wakina nani wale wakianza matamasha yao, kwa nini uendi kule ukajiongeza mzee wangu?
Sasa mpaka nipate mtu akunipeleka. Naweza kanyenye hata hapa yenyewe tu nimekuja, tumeanza kuhojiwa kwa nimekujaje, nani mwenyeji wako nani, mpaka tukaanza kumpigia mzee mzima simu hapo, ndio akatuambia tusubirie na hapo tunakuja.
Kwani wewe Dar es Salaam bado hujaizoea, hujajua kwamba wakisema tunaenda Mlimani City tunafanya show, kwa nini unajiongeza pale baba?
Oh. Unajiongezaje sasa?
Unaenda pale kutafuta life bwana. Wewe mimi naweza kuchekesha jamani, mimi naomba ni leo jioni nipate nafasi hata kuchekesha mzee wangu.
Unaomba nafasi.
Unapewa nafasi hiyo papo unachekesha. Kwani kuna wachekeshaji unaowajua wewe hapa nyumbani?
Na sina ninaowajua.
Umejuaje kama kuna fani ya kuchekesha?
Sina angalia mtandaoni wapi.
Nani na nani unamkubali kwenye uchekeshaji?
Kwenye uchekeshaji? Ni wengi sana ninayowakubali. Yaani najua unaweza ukawa msanii wa mtu au unaweza ukawa mshabiki wa mtu. Kwa mfano nikawa mshabiki wako, lakini tukiwekea mbali na ushabiki nategemea na kazi unaifanya na kuelewa kwa namna gani. Kwa hiyo ni wengi ambao mimi nawakubali, ni wengi.
Unafanya stand up comedy kwa maana ya ucheshi wima, ama wewe unakuwa unafanya hizi content tu za mitandao?
Nafanya tu za mtandaoni, lakini kwa sasa hivi hapa kwa sababu tena nimeanza kurudi tena mtandaoni, ndio tayari nimeshapata.
Tambo umepata tambo?
Simu yani hiyo. Okay.
Kwa hiyo hapa sasa hivi ndio nataka nianze kufuatilia kwamba natakiwa niwe sehemu gani ili niweze kupita wapi, nifanye nini ili niweze kufanya nini. Kwa sababu wanasemaga ukinyanyuliwa, ukishuka mkono na wewe jitahidi na wewe kuamka, hata kama nguvu zimekuisha, lakini tayari ukinyanyuliwa na wewe nyanyuka.
Na wewe ujishike.
Sio huku unanyanyuliwa alafu unapeleka kichwa unalala.
Unalala kabisa.
Inakuwa inabidi ukaze.
Yaani inabidi ukaze. Mavazi hayo ndio kila siku hivyo ama kwa sababu umekuja tu kwenye mahojiano hapa?
Na hamna, ni kila siku. Ni kila siku japo nitafaa kila rangi huku huku huku.
Sema shuka la Masai.
Ai, sisi kuna wale mengine uzito.
Mwekundu wa Msimbazi. Bana weka shuka la Masai hiyo. Tia buku 10 hiyo.
Kwa ni jekundu.
Mambo mazuri kabisa. Sasa tuchekeshe basi.
Tupe kichekesho chochote.
Piga hata stories za kuchekesha Masai.
Stori za kuchekesha.
Hapa tena ukitoka hapa nitakuunganisha na Masai mwenzako aitwa Ngarai Kimosa bana. Hapa mwandishi bana yupo.
Yupo wapi?
Akiripoti hapa TBC. Akiripoti akipiga ile piece to stand up ile, piece to camera ile. Ile bwana nikiripoti kutoka hapa anaruka na juu hivi.
Okay.
Subi.
Yes, stand by. Hiyo. Mimi ni Ngarai yule Kimosa wa TBC.
Lengaraya yule Kimosa. Kwa TBC ni mtangazaji?
Anaruka hivi. Ni mwandishi wa habari.
Ni mwandishi habari. Okay. Ni mwandishi.
Ndugu yako nitakukutanisha naye huyo.
Yes, yeah. Tuchekeshe baba. Tupige hata zile story na nini na nini. Naziona kweli zinakuchekesha. Tuko na Daudi hapa, mchekeshaji. Msanii vile vile wa kuimba.
Wa kuimba.
Ni mchunga kondoo na mbuzi wa Arusha na ng'ombe vile vile.
Na punda.
Na punda. Amekimbia kule kuchunga ng'ombe, amejifanya ameenda mjini kutafuta maisha. Maisha yenyewe hayaonekani hapa.
Maisha hayaonekani.
Yupo tu mjini hapa, ameamua kuchekesha. Haya tuchekeshe.
Nimeamua kujikita baada ya kuchunga kondoo, nimeanza kuanza kuchekesha tena.
Tuchekeshe.
Nikienda nyumbani naonesha tu kondoo bana, unaona mambo ya mjini haya. Kondoo nao wanasema, "Hey, kumbe mjini kuko." Mwambia mjini ndio huku. Mjini.
Unaonyesha kwenye simu?
Kondoo anaangalia. Kondoo anaangalia.
Sasa ina maana gani hiyo hapo?
Ni jina la mdogo wangu.
Anaitwa nani? Kileyo.
K. Kishumwe.
Kishu?
Kishumwe.
Kishumwe. Najua bwana Emmanuel Kileyo naye alikuwa ni Masai huyo.
Kwa nini umeweka hivyo?
Hamna,
kumbuka mdogo wake. Ni wa kike nini mdogo
wake? Wa kiume.
Wa kike unaye?
Mdogo wangu wa kike. Nataka umpeleke wapi?
Wewe jibu swali.
Sasa mdogo wangu wa kike anahusiana nini?
Tunatakiwa kujua.
Anataka kumpeleka wapi? Muulize huyo.
Unamleta mdogo wangu uje umlishe samaki.
Kwa nini anataka ni nyama au damu?
Anakula damu.
Atakunywa.
Sasa damu atasipatia wapi?
Si mjini kwani hamna damu?
Huku husu machozi jasho na damu mjini, hujasikia?
Nenda Vingunguti pale kila siku wanachinja na kinga zangu damu kila siku lita 2.
Hataki damu ya kiivo na wewe. Sasa mdogo wangu nataka uje umfanye, wao wanataka anuke akafa wakati upo mjini.
Anataka damu gani?
Nataka damu unamtoa muda huo huo.
Chwapo hapo.
Haikatwi. Kuna mishale ya kupigia.
Damu zikitoka.
Pap, watu wanakunywa na maisha yanaendelea.
Lakini ng'ombe si anakufa ama mnyama
anakufa? Ng'ombe hawezi kufa. Hawezi kufa maana ile inakuwa mshale haina sumu.
Inasaidia nini damu kwa?
Kwa sisi tunaamini inasaidia vitu vingi mwilini. Kinga, nguvu, na inatia nguvu kweli. Ukiwa unaumwa labda. Kuna jamaa mmoja aliwahi kuniuliza, hivi mbona mimi sijawahi kuona msiba wa Masai?
Misiba na mnafanyia wapi? Ama nyinyi hamfi?
Basi nikatulia kama dakika 20 afu nikamwambia da. Msiba wa Masai. Kwa hiyo nataka uniue uone msiba wa Masai au.
Ama ndo mnasafirishana usiku?
Sio usiku, tunasafirisha mchana. Mchana.
Kweli?
Hospitali zote wanatujua, kama hospitali ya Mwananyamala, hospitali ya wapi wapi, wanatujua. Wanatujua.
Hatuoni ile mambo ile.
Na tunakodi gari Tunakodi kabisa gari.
kwa sandarusi.
Muda huo utatukuta sisi tuko kwenye kikao, maiti atasafirishwa. Na aendi peke yake, ataenda na wenzake 10, 10 na ngapi. Wakishazika wanarudi.
Umekuja na mshikaji wako ambaye anakusupport, ni bodyguard ama ni ndugu tu?
Ni rafiki yangu tu. Ni rafiki yangu ni
Njoo basi mshikaji naye hata uongee kidogo uuze hapa Wamasai wenzako wakakuone huko Monduli. Si Monduli eh?
Monduli. Sasa hizi tuko Manyara.
Mpo Manyara.
Tuko mkoani Manyara, wilaya ya Kiteto.
Kiteto.
Kata ya Sunya.
Nyinyi ndio mlihama kule?
Hamna.
Okay. Lakini nyinyi siku zote mpo hapo.
Tupo hapo miaka mingi.
Okay. Hata sasa kukaa kwenye koti bwana, kila saa unasikia baridi bwana, koti lako ongelea kisemeo bwana. Hiyo inaitwa microphone. Sema microphone kwanza Masai, sema microphone tusikie hapo. Sema microphone.
Sema huyu hapa, huyu hapa. Sema
microphone.
Kaa sema vizuri bwana. Chukua kiti pale.
Okay.
Chukua kiti pale. Yupo na mwenzake kila sana mashuka shuka, mnalala sana nyinyi muda wote ni mashuka shuka.
Kulala sana.
Mnapenda kulala sana eh. Sawa sawa. Tumalizie hapa na jamaa na huyo ni mshikaji wako kwa hiyo.
Mshikaji wangu.
Familia.
Mlikutana mjini tu?
Hamna. Yaani tumezaliwa sehemu moja, tumekulia sehemu kuanzia utotoni.
Kuanzia utotoni.
Nani kamleta mwenzie da?
Anaweza nikasema ni mimi, maana yeye kipindi mimi nakuja da alikuwa Kenya.
Oh bro.
Haya, okay hapo.
Sema microphone.
Microphone. Mtoto la Kimasai hapa.
Unaitwa nani?
Baya, eh? Naitwa Baraka.
Baraka.
Yes.
Rick Masai.
Yes.
Baya.
Baya sana.
Nakubali. Ulienda kutafuta maisha Kenya?
Nilienda Kenya kutafuta maisha.
Umeyapata?
Ningepata ningekuwa home sasa.
Kwa hiyo umeamua kurudi home.
Nani wapi huko? Kenya?
Niliendaga, lakini kuna ndugu wangu alinifanya nikaenda Kenya, maana sio kwamba alikuwa anataka kwenda Kenya. Baada nilipopata ndugu wangu kaenda Kenya, akanipigia simu kipindi hicho 2019 sio?
19.
19 Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Sasa baada nilipoenda huko akanipokea, tukakaa, lakini sikupata kile ambacho nilikuwa nakitaka Kenya. Maana Kenya nilikuwa nasikiaga ukienda kule unapata hela haswa. Lakini baada mimi nilivyoenda nilipatana na masukosuko sana. Sababu nilikuwa sina kitambulisho, nilipata kile cha kukata, nilikata wiki kwa sababu sikuwa
Temporary.
Nikakata ya wiki. Sasa baada ya kwenda kule nikakaa miezi miwili nikakamatwa. Baada nilipokamatwa nikaona hata haina sababu kila siku nikamatwa, ikabidi nirudi Nirudi nyumbani.
nyumbani. Umekosa hadi demu?
Demu?
Demu. Hela umekosa demu je?
Toto. Toto wa kizungu.
Demu zote sijapata.
Demu wa Kikenya hujapata manzi?
Nilipata marafiki, tuseme marafiki tu.
Kwa hoja tuwakilishe kule.
Sijawakilisha.
No.
Bendera yetu turudishie.
Amezingua.
Amezingua,
Ameshindwa kutumia hata mbinu za kivita.
Sio mbaya, lakini wengine tu watawakilisha.
Watawakilisha.
Akina Mbozi anawakilisha. Mbozi ana mtoto huko.
Sio lazima waone, au sio? Ulimuona Aisha Speed akivaa nguo za Kimasai juzi kati? Aisha Speed.
Anamjua sasa.
Kwa mitandao naye.
Huyu ni Masai bwana, hawezi kujua wewe.
Mwambie bwana.
Hawezi kujua.
Kweli.
Haujaona shuka kwamba mimi ni Masai.
Kwa Masai hawajui wakati sasa hivi
nani?
Hamna bwana, shuka anaweza ukavaa
Shuka si anavaa yoyote bana.
Hii ina maana yake.
Ina maana yake.
Hata kama unaweza kavaa lakini wewe ni yaani
Hivi Wamasai wa mjini hapa mna ni vyema mjini ama ni bora mrudi kijijini? Mjini ndio mna meki ama kijijini ndio mna meki?
Kiufupi sisi tunachokitafuta huku tunapeleka kijijini.
Mnapeleka.
Kwa hiyo nikipata kimzigo changu kidogo.
Naona mjini kwetu ni kama mawindoni, huko porini unatafuta mnyama umemkamata unapeleka nyumbani.
Yaani kama sisi tunatafuta kitoweo yani.
Okay. Mwanao ana kipaji cha kuchekesha, unamsaidia?
Namsupport kwa namna moja nyingine kwa sababu huyu anachekesha. Maana tukikutanaga na watu huko, watu wanafurahi, time zingine mtu anamuita, "Da Masai, fanya ufanyavyo ili utoke naye kwa sababu Uingie kwa sababu wenzako wamepitia kama wewe.
Ingia kwenye game."
Sasa hivi hakuna mtu ambaye tuseme amekuwa tu akawa hivyo. Bali walikutana mitaani mitaani.
Akitoboa atakukata wewe nao, atakuacha wewe.
Ataniacha sawa.
Kishapata pisi za mjini wewe. Atakukacha.
Sawa, kwa sababu watu wengi wao wameachwa. Wengi wao wamekatwa, na mimi sijutii kwa namna gani alikuwa mwanangu.
Sawa sawa. Mnao ma Instagram page? Account za Instagram?
Baada sisi tumenunua simu mara yenyewe juzi tu.
Juzi ndio mmenunua simu.
Yes, tulikuwa nazo.
Mliibiwa?
Sasa inaibiwa?
Ya kwangu nilikuwa nimeamka asubuhi, nilikuwa na kisungusungu, nikaamka nikakanyaga.
Ukakanyaga. Ulikuwa na kizunguzungu? Hebu sema kizunguzungu.
Hiyo
Kisungusungu.
Kisungusungu hiyo. Ukakanyaga. Ulikuwa umelewa, si ndio?
Nilikuwa naumwa kichwa. Asubuhi nikatoka nikakanyaga nikaenda.
Hiyo ndio kichwa kilikuwa kina mambo mengi. Kwa hiyo ukaamka na kisungusungu.
Kichwa kina vitu vingi.
Ukakanyaga.
Nikaichinjilia. Ikabidi niuze buku, unajua zile. Watu wananunua simu mbovu.
Ukaiuza shilingi ngapi?
Buku.
Do. Haleluya. Tafuta basi Instagram page, fungua mitandao ya kijamii, fungua, tupia ujinga
Na ni kitu ambacho,
Content zako.
ujinga wako huko na nini na nini, watu wataelewa mwisho wa siku gari linaenda hilo.
Natamani sana. Natamani sana. Yaani natamani sana. Ni kitu ambacho yaani kwa leo natamani hata Mungu angenifanyia wepesi tu. Yaani niweze kupata kabiashara ambayo inaweza kanisalia hela nyingi, ambayo itanisababisha niweze kupata vifaa ambayo itanisababisha mimi nifanyaje?
Niende mbele.
Niende mbele.
Basi Mungu amesikia kilio chako.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Haya kisungusungu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.